Karibu katika channel. Leo tunapenda kuzungumzia kitu kimoja cha msingi sana katika kwa waandishi. Kama wewe unaandika text, wewe ni system admin, wewe ni developer au programmer, au ni mwandishi wa vitabu, basi Emacs ina kitu kimoja cha msingi sana kinaitwa org-mode. Kama nilivyozungumza katika video zilizopita ambazo zilikuwa zinahusiana na Emacs, kama utakuwa hujaangalia, angalia video ya chapter 2, chapter ya pili ambayo ilikuwa inazungumzia text editor, ambayo inazungumzia Emacs na Vim, kwamba hizi text editor zina vitu cha msingi sana. Kitu kimoja wapo kinaitwa modes. Mode ni namna ambavyo unaweza kama au pikipiki unabadilisha gia namba 1 namba 2 kwa pikipiki za gia. Kwa hiyo na hizi zinakuwa na mode mbalimbali. Kuna mode inaitwa labda PHP mode kwa ajili ya kuandika kodi za PHP. Kuna mode moja muhimu sana ambayo tunaizungumzia inaitwa Emacs, ambayo ni muhimu kwa ajili ya watu wanaoandika text. Sasa ukiingia kwenye Google tu, mfano ukiandika neno org-mode. Org-mode ni ukifungua tu hapa kuna website kabisa inaitwa orgmode.org ambayo ni special kwa ajili ya kuzungumzia kujifunza org-mode. Org-mode kwa kifupi, utaona hapa kabisa wanazungumzia kwamba ni mode ambayo imetengenezwa kwa ajili ya ku keep note, kwa ajili ya kuandika notes, japokuwa wanasema ku keep, kutunza notes, lakini si tuandike, tuseme kama kuandika notes, kwa ajili ya kuandika TODO list. TODO list nafikiri ni vitu ambavyo unataka kuvifanya, plani zako, kuplan project, kuandika document kwa author au wanasema with a fast and effective plain text system. Kwa hiyo ni faster na pia ni effective kwa sababu ni plain text ya kawaida. Ukisema plain text wanamaanisha kwamba ni text ambazo hazina manjonjo, yani hazina manjonjo. Huwezi kusema sijui na sijui na vitu gani vya ajabu ajabu. Ni text ambayo iko pure, unaweza ukaisave kwenye version control system na ukaimaintain ikawa vizuri. Nikisema version control system ni chapter nyingine tutaizungumza wakati ujao. Nazungumzia kitu kama Git, Subversion au Mercury. Kwa hiyo kwa kifupi org-mode ni mode ambayo iko kwenye text editor ya Emacs na ni muhimu sana kwa waandishi. Haijalishi wewe ni mwandishi wa nini, lakini sana sana ni waandishi wa vitabu, wanafunzi, mainjinia au watu wote ambao wanapenda kuorganize vitu vyao katika maisha ya kila siku. Sasa mimi nitazungumzia katika vitu vyote. Mfano, kwanza kuandika vitabu. Kuandika vitabu. Sawa. Tumezungumzia kuandika vitabu, kuandika notes, unaweza kufanya presentation, presentation. Sasa tuje na kitu cha kwanza, sawa, kuandika vitabu namba 1. Kuandika vitabu. Vitabu. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba vitabu vinakuwa na sura. Vinakuwa na nini? Na kitu kinaitwa sura. Sura kwa Kiingereza sometimes wanaita chapters. Sura ya 4 na sura ya 5. Sura ya 5. Hizi sura zinakuwa na vichwa vya habari tofauti tofauti. Sasa katika Emacs inabidi ujifunze. Nitaifundisha Emacs, nani, sorry, org-mode baadaye, lakini kwa sasa hivi nakuelezea tu power zake. Katika kuandika kitabu, kitu cha kwanza utakachofanya katika keyboard yako kuna alama ya nyota. Alama ya nyota ukiweka mwanzoni hapa, alafu ukaweka space, unaona ile neno sura limebadilika rangi, limekuwa la njano, kama la njano kwenye monitor yangu hapa. Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama hii ni chapter. Unaona? Ukija hapa pia tukirekebisha hizi zote, nikasema hivi, nikazipa space, ina maana hizi zote zinakuwa na special meaning, zinakuwa na maana fulani special. Kwa hiyo maana ya kwanza of course zinakuwa katika org-mode inazitambua kama hizi ni sura. Kwa hiyo chukulia katika sura ya kwanza unazungumzia kuhusu labda una kijichapter kingine cha chini kinasema labda ukuaji wa uchumi au uchumi kwa ujumla. Uchumi. Katika uchumi unazungumzia vitu vifuatavyo. Unasema kwamba kuna ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba ukuaji wa uchumi. Sasa power ya Emacs inakuja wapi sasa katika nikiwa naandika vitabu? Kuna kitu gani special sasa? Kitu special ni kwamba katika hii sura ya kwanza kama unavyoona hapo unaweza kuwa na vitu vingi. Unaweza kuwa na uchumi, ukuaji uchumi, unazungumzia sijui labda biashara, ujasiriamali. Sasa una uwezo wa kucondense hizi chapter kama unavyoona hapa. Nikibonyeza herufi ya tab inaniambia inakuwa kama kuna doti doti tatu hizi. Hizi doti tatu tatu zinamaanisha kwamba hii ndani kuna information, kuna data humo ndani. Kwa hiyo nikibonyeza hapa Inamaanisha kwamba na uwezo wa kuifungua na kuzipunguza. Kwa hiyo ni rahisi mimi kudeal na chapter 1 peke yake, alafu hizi zingine nikawa nimezicondense. Yaani unaweza kukiona kitabu chako kizima kwenye screen ndogo tu kama hivi kuliko kwenye nini ukiwa unatumia text editor kama Microsoft Word. Hiyo ni faida ya kwanza. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kwamba unaweza ukapata preview ya kitabu kizima kwenye hizi chapter ukazicondense kama hivi, alafu ukadili na sehemu ndogo tu peke yake. Unaona? Kwa sababu kwenye ukuaji wa uchumi tu hapa unaweza ukawa pia unazungumzia vitu vidogo vidogo humu ndani. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukacondense hivyo. Kitu cha pili tuzungumzie, tuingie katika hii ukuaji wa uchumi. Tunazungumzia kwenye ukuaji wa uchumi tunazungumzia labda tuzungumzie faida na hasara. Tuseme faida na hasara. Sasa chukulia kwamba katika vitabu vya kawaida vingi kunakuwa na majedwali. Kwa hiyo kuchora jedwali katika org-mode ni rahisi tu. Unaweza kusema nataka nichore jedwali linalohusu faida na hasara. Faida na hasara. Sasa kuchora jedwali unafanyaje sasa? Katika jedwali linakuwa na vitu vingi. Unaweza kusema labda nina faida na hasara na mtaji na mengineyo. Sawa. Sasa kuchora jedwali katika baadaye tukianza kufundishana kuhusiana na org-mode ni kwamba unaweza ukachora majedwali katika hii text editor, kitu ambacho huwezi kufanya kwenye Vim. Vitu kama hivi huwezi kufanya kwenye Vim. Kwa hiyo mfano kama hapa unavyoona jedwali yangu ndio limeshaanza hivyo, lakini juu sina mstari. Nikitaka kuchora mstari juu na uwezo wa kuingiza row nyingine juu alafu nikachora mstari kama hivi. Kwa hiyo nikasema labda faida nilipata labda tufanye labda 100,000, alafu hasara labda 40,000, alafu mtaji ulikuwa labda shilingi 60,000 au 200,000. Kwa hiyo japokuwa hizo hesabu zinaweza sio sawa. Mengineyo labda ukasema unazungumzia vitu vingine vingine. Sasa hii labda ni huu ni mstari wa kwanza ambaye ni row ya kwanza. Alafu huko nayo ukasema kwamba nina okay, ukasema naye hapa nataka nizungumzie nasema labda faida nilipata labda 20,000, hasara nikapata hizi ni namba tu, kwa hiyo usipay attention na hiki kitu. Alafu labda tufanye 500,000, oh, 500,000, alafu bla bla bla. Sasa ni kwamba katika ni rahisi wewe kuchora jedwali kama hili ambalo linakuwa na vitu ambavyo ni vizuri. Sasa chukulia kwamba katika hili jedwali umechora, lakini unataka tu uongezee column nyingine hapa huku upande wa kushoto kwenye neno faida hapa, kabla ya neno faida uweke labda tuseme jina kama hivi. Yeah, ni rahisi kuingiza kitu kama hivi, ukasema tu hapa jina, alafu hapa jina labda likawa jina labda namba 1, ukazipa namba labda namba 2, na huku mwisho nako labda unataka kuongezea kitu kingine, ukasema labda huku jumla, jumla. Sasa huku ukapiga na huku nayo kujaza data zake. Kwa hiyo unapoona kabisa kwamba kwa hiyo Emacs ni text editor ambayo iko powerful sana, na ukiangalia katika hii mode ya org-mode ni rahisi wewe kufanya vitu kama hivi, kuchora majedwali na majedwali hayo ukabadilisha baadhi ya vitu vyake, hiki ukakipeleka kule, hiki ukakifanya nini, vitu ambavyo unakuwa ngumu sana kuvifanya kwenye text editor za kawaida ambazo sio Emacs. Chukulia wewe unaandika kitabu cha technical, sawa? Kitabu cha technical. Nazungumzia kitu kama database, nasema labda nazungumzia MySQL. MySQL. Sasa kwamba nataka niangalie kuna table inaitwa incoming mfano, sawa? Kwenye MySQL unaandika command describe, alama kifupi chake ni hiki hapa, kinasema disk incoming. Sasa unaona kabisa kwamba hii table ina nani, ina vitu vifuatavyo. Inataka kufanana fanana kwenye Emacs of course. Kwamba ina, ngoja nimesha copy, ngoja niende kwenye sura ya pili nazungumzia MySQL, ni paste hii table. Unaona, kwa hiyo una uwezo wa wewe hapa hizi value ukazimodify tu kidogo hapa zikajipanga vizuri kama table ile ilivyokuwa. Ngoja ni delete hii. Unaona zinajipanga vizuri kama kwenye Emacs kule zilivyokuwa zimekaa, kuliko kupambana nazo Kuliko kwenye text editor zingine. Mfano kwenye Word kule usingeweza kucopy result ya MySQL na ukaiingiza huku kwenye research yako unaoifanya, kitu ambacho inakuwa ni ngumu sana kwenye text editor kama zile za nani, kama text editor kama Word na nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kucopy result ya kule na kuihamisha huku na kuimodify kidogo, tunakupata result zake. Umeona eh? Yeah. Hiyo ni power kubwa sana ambayo kwa kifupi kwenye text editor zingine inakuwa ni ngumu kufanya. Na kwa hiyo nimeshaelezea vitu vikubwa vitatu. Faida ya kwanza ni kucondense text na kufanya editing. Faida ya pili, of course, unaweza ukachora tables na nini, ukachora table au ukapata result ya command na kuipaste pale kwenye text editor na kupata jibu. Faida ya nne ni notes taking, yani no, kuchukua notes. Chukulia huko katika unafanya kazi zako kama kawaida, labda uko hapa, lakini ukataka kuchukua notes za kawaida. Kwa hiyo unachofanya ni mi nafanya tu C N, oh, sorry, yeah. Nikafanya C N kwamba nimeiconfigure Emacs. Ngoja ni click ni delete. Kwa hiyo chukulia kwamba niko kwenye faili nimefungua, nafanya kazi, labda nafanya kazi sehemu yoyote, labda naandika code au naandika kitabu, unaona, naandika kitabu, lakini nikapata kuna hint nimeiona mahali, nataka niichukue ile kumbukumbu niiandike, ndio kutake notes, au mwalimu anafundisha darasani. Sasa ina maana mimi nimeiconfigure Emacs, nikibonyeza command, namaanisha herufi ya command, nikabonyeza na C alafu nikabonyeza na N, napata kitu kama hiki. Napata hii ni nini? Mimi nimeiconfigure kama naita tips and tricks, tips and tricks, lakini kwa kifupi inakuwa stored katika folder fulani ambalo linaitwa nini? Capture notes. Nimesave kama notes.org ambaye ni org-mode hii. Kwa hiyo hapa naweza nikaandika title ile notes, nasema kwamba leo tuna sorry, ngoja nikuze font kidogo. Leo tunajifunza org-mode. Alafu nabonyeza CC na save. Kwa hiyo nikitaka kuzifungua notes zangu zote naweza nikaziona zile notes. Sorry, ngoja nimepunguza hii. Nikija kwenye tips and tricks, nikija chini hapa, okay, nafikiri ni hii sijui. Yeah, oh yeah. Unaona hii kwamba nikija hapa nikaifungua ile folder la lile file la notes lile ambalo nimeandika hii tip nimeandika sasa hivi, nikiifungua naikuta mule kwamba inanielezea siku ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 4 ambaye ni Wednesday, alafu faili ambapo nilikuwa nimeipata ile hint ilikuwa ni faili fulani ambalo linaitwa, liko kwenye location hii, liko kwenye Emacs configuration file ambalo linaitwa abdimuna Emacs keyboard. Unaona eh? Alafu nilikuwa kwenye mstari huu, line namba hii hapa. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi hizi ni notes zangu zote ambazo mimi huwa naandika vitu mbalimbali. Kwa unaweza kaja hapa nikakwambia labda okay, hapa siku hiyo ilikuwa naandika command jinsi ya kutruncate MySQL unafanyaje. Kwa hiyo inanielezea kumbe hapa nilikuwa kwenye file fulani, nilikuwa nafanya labda kazi alafu tarehe ilikuwa ni tarehe fulani. Kwa hiyo notes zangu zote zinakuwa zimejipanga vizuri tu. Kwa hiyo nikija hapa naweza kuziona zile tips zangu zote ambazo nimeshawahi kuzitunza. Nikifungua, nikibonyeza tu tab hapa zinafunguka tips zote. Kwa hiyo unavyoona hapa hizi zote ni tips ambazo mimi nimezisave, nyingi za miaka mbalimbali. Kwa hiyo mfano ukija hapa, hii ni ya siku nyingi ya mwaka tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2012. Unaona bwana. Nikija tips nyingine labda hii hapa. Hii ni tip ya siku nyingi sana, ni ya tarehe ngapi? Ni ya tarehe 29 hiyo hiyo. Unaona, ambayo ilikuwa inazungumzia if you want to use language mode for that code press CC dash a new buffer will appear, ambayo kwa kifupi ilikuwa najifunza Emacs na yenyewe. Sasa kwa hiyo kama mimi ni mwanafunzi na uwezo wa kutunza notes zangu, nikasema kwamba na set keyboard combination. Baadaye nitakuja kufundisha Emacs katika org-mode, jinsi ya kuiconfigure org-mode na kufanya vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi. Sasa hivi naelezea tu kwamba unaweza kufanya nini ili nikupe impression. Kwa hiyo baadaye tutaangalia unaweza kuiconfigure vipi ili ukaanza kuchukua notes sasa. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe ni mwanafunzi, unaweza kuwa na notes za physics, notes za mathematics, unaweza kuwa na notes za chemistry, biology au inategemeana. Kama wewe ni engineer unaweza kuwa na tips mbalimbali labda za construction material, labda za nini, kila kitu unakuwa nazo. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kwa ambacho unaweza kukitumia kwenye org-mode kwenye Emacs. Ni vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwenye Vim, Obviously inabidi ufanye kwa kivingine, lakini kwenye Emacs ni simple, unafanya very fast. Zungumzia kitu cha mwisho ili kozi isiwe nani, hii intro isiwe ndefu sana. Ni nataka nizungumzie nini? Yeah, nataka tuzungumzie kitu kingine cha kuandika, kunaita, ngoja tu condense. Tuseme kwamba presentation. Sawa, labda kufanya presentation. Kufanya presentation, labda nifute zote hizi. Nikasema present. Sawa. Hapa nimeseti macro fulani ambazo kwa kifupi naweza nikaweka title ya presentation, nikafanya kila kitu, nikaanza kuedit hizi chapter kama unavyoziona. Hizi zote ni chapter. Kwamba hapa juu hapa naweka title ya presentation yangu, author ni mimi mwenyewe Abdimuna 1. Alafu labda nazungumzia kernels katika Linux, nazungumzia kernel type 1, kernel type 2, kernel implementation, implementation 1, implementation 2. Kwa kifupi ni hizi ni nani tu. Hii ni kwa ajili ya kutest tu. Lakini cha msingi hasa ni kitu gani? Cha msingi hapa ni kitu kifuatacho. Kumbuka hiki ni kitabu changu ambacho ni kizima, kwamba hiki ni kitabu, alafu hizi ndio chapter zenyewe. Chapter ya kwanza inaitwa kernels, alafu ina kernel types, alafu kuna kernel implementation ambayo labda ndio chapter 2, na chapter zingine zinaendelea. Sasa labda nimeshafikia sasa nataka nikifanyaje? Nikipublish hiki kitabu ili watu wakipate kama PDF. Kwa hiyo kwenye org-mode inakuwa rahisi tu, ukibonyeza command C na command E inakupa hizi option zote hizo, jinsi ya kuexport, kwa sababu command C na command E maana yake unataka kuexport. Sasa unaweza kuexport katika format zifuatazo. Unaweza kuexport katika HTML, unaweza kuexport katika LaTeX, unaweza kuexport katika ODT, unaweza kuexport kama plain text, text ya kawaida, unaweza kupublish, unaona? Alafu unaweza tu kuexport stack, haya mambo mengine mengine hata yatumiki sana. Anyway, cha msingi hasa kikubwa kuliko vyote ni kwamba unaweza kuexport kama nini? Kama PDF. Kwa hiyo tukisema hapa labda nataka tu export kama PDF. Sasa ku publish presentation unabonyeza herufi E, alafu unabonyeza herufi, okay. Unabonyeza herufi O alafu capital O. Kwa hiyo herufi O L alafu capital O. Hapo ndo una publish presentation yako sasa. Kwa hiyo unaona nakuwa na presentation hii. Sasa hii ni presentation ambayo inakuwa very very powerful. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni presentation ambayo kwanza inakuwa ni iko inaonekana muonekano uko vizuri, alafu pia hizi inakuwa na links. Mtu akibonyeza hapa anapelekwa kwenye chapter husika. Unaona? Ni presentation ambayo kwa kifupi mtu mwingine wa kawaida hawezi kuitengeneza kwa njia za kawaida. Unaona? Ni kitu ambacho unaweza kufanya kwenye org-mode kwa kutumia Emacs kama text editor. Sasa kwa kurahisisha na kutofanya hii nani ionekane kubwa sana, naomba niishie hapa, na kama unavyoona hapa unaweza ukachora vitu kama hivi, ukaweka vitu vikakaa upande kwa upande, ukachora ukafanya kama zile kodi ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba unaweza kaandika mpaka hesabu humo ukapata majibu yake. Sasa hii ndio org-mode, na hapa ilikuwa naelezea ni jinsi gani org-mode ni muhimu sana kwa waandishi na kwa mainjinia au kwa mtu yoyote ambaye anajali kazi yake ya kuandika maandishi au kama inampa riziki. Kwa hiyo ni namna gani tutainstall org-mode tutazungumzia tukianza kozi ya kujifunza Emacs. Hapa mimi nakuonyesha tu ni jinsi gani hii text editor ilivyo na nguvu na inaweza kafanya maisha yako yakabadilika na kwa namna unavyofanya kazi. Kwa hiyo naomba uendelee kukaa na mimi, na kama umependezwa na video hii inabidi ucomment hapo chini, bonyeza kengele, bonyeza subscribe, kwa sababu tunahitaji ili tukuze channel yetu, ili watu wengine waweze kufikiwa na ujuzi huu ambao kwa kifupi sidhani kama ni rahisi kuupata kama unavyofikiri. Kwa hiyo asante sana.